Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba kuwasalimia hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ambazo ni za kushitua pakubwa, haswa kwa mauaji ambayo yalishuhudiwa Tanzania. Sasa kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa kufikia sasa, ambapo wale ambao waliweza kuhusika kwa mauaji wametambulika ni akina nani, na wale ambao mamia ya wale ambao waliaga dunia imejulikana, walizikwa wapi imejulikana. Hayo ndio naenda kuyajibu haswa kwa kanda hii, kwa sababu hii ni siri nzito ambayo imeweza kutolewa, na nitakuwa naonesha tu kanda kidogo kidogo katika vile mambo yalivyokuwa yanashuhudiwa katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ile kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, maybe wewe ni mgeni, karibu ingia na viatu pasipokuwa na wowo wote. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa, na ukimaliza kutazama, sambazia wengine hii kanda ili waweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Ikumbuke kwamba uchaguzi ulikamilika Tanzania, lakini serikali iliweza kukanusha madai ya idadi kamili ya wale ambao waliangamia kufuatia maandamano, na serikali ilisema ya kwamba ilidai kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana sio wa Tanzania. Na sasa katika kanda hii tutakuwa tunajibu maswali yafuatavyo vile tumeweza kupokea habari katika meza yetu ya habari. Ni akina nani waliwaua mamia ya watu? Namba 2, tutajibu swali lingine, ni akina nani waliuawa kufuatia maandamano? Namba 3, walizikwa wapi ama miili yao ipo wapi, kulingana na ripoti zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Sasa baada ya madai kusemekana kulikuwa na maandamano makubwa, na ni ukweli katika taifa la Tanzania, uchunguzi uliweza kuanzishwa na kufanywa na kituo cha televisheni cha kimataifa CNN, ambacho sasa kimeweza kufichua siri. Naenda kusoma yale ambayo yamechapishwa kupitia CNN. Vile unaendelea kutazama hapo kando, nitakuwa naonyesha picha vile hali ilivyo, vile ziliweza kuonyeshwa na CNN. Nitasoma kidogo ili tupate majibu halisi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wananchi Forum wameweza kuchapisha habari hii ya CNN, na nitaweka picha hapo vile mnaendelea kutazama ili kujua vile hali ilivyokuwa, na habari hii inaenda kujibu maswali yote ambayo tunaenda kuyaangazia hapa katika kanda hii. Ripoti hii inasema ya kwamba ya CNN ambayo imechapishwa na Wananchi Forum inasema ya kwamba uchunguzi mpya wa kina uliofanywa na kituo cha kimataifa cha habari CNN umebaini ushahidi thabiti unaonyesha kuwa polisi wa Tanzania walitumia risasi kuwashambulia na kuwaua waandamanaji waliokuwa wakipinga uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, wakidai haki za uhuru wa maoni, kupinga ufisadi na kukataa matukio ya utekaji. Ripoti hiyo imeongozwa na mwandishi Larry Madowo inaeleza kwa undani namna ambavyo nguvu ya dola ilitumika kupita kiasi dhidi ya raia. CNN imetumia uchambuzi wa forensic ikiwemo muunganiko wa video, picha za maeneo ya tukio na picha za satelaiti kuthibitisha tukio la mauaji Na uwepo wa maeneo yanayoshukiwa kuwa ni makaburi ya pamoja. Video zilizochambuliwa zinaonyesha waandamanaji wasiokuwa na silaha wakipigwa risasi, wengine wakianguka chini wakati wa kujaribu kukimbia. Katika baadhi ya miji ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, CNN imeonyesha picha za majeruhi na maiti katika hospitali mbalimbali zikiwa zimejazana katika maeneo ya kuhifadhi maiti. Madaktari na wafanyikazi wa afya waliozungumza kwa masharti ya kutotajwa majina wamesema idadi ya waliouawa ni kubwa kuliko taarifa rasmi. Picha za satelaiti zilizotazamwa na wataalam wa CNN zinaonyesha mabadiliko ya udongo katika maeneo ya makaburi, ishara inayoashiria maziko ya makundi ya miili ya watu kwa haraka yaliyofanywa kwa siri siku chache baada ya vurugu. Taarifa za kimataifa zinaitaka serikali ya Tanzania kuruhusu uchunguzi huru juu ya madai haya, huku mashirika ya haki za binadamu yakisema kiwango cha ukatili kilichoripotiwa kinaweza kufikia kiwango cha ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kulingana na ripoti ambayo tumeisoma, ni wazi kwamba wahusika wakuu katika mauaji ambayo yalishuhudiwa katika taifa la Tanzania wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 sio wengine ila tu ni maafisa wa polisi, kulingana na CNN, sio kulingana na mimi. Number 2, waliouawa ni Watanzania wengi. Kutokana na picha ama kanda zile ambazo ziliweza kufuatiliwa, wale ambao waliangamia wengi zaidi ama idadi kubwa ya waliouawa ni Watanzania. Kuna swali ambalo halina majibu. Wengi walipelekwa wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya familia Tanzania zinaendelea kuuliza wao ama ndugu zao wako wapi. Inasemekana ya kwamba kulingana na CNN kwamba kuna miili mingi iliyosafirishwa na kuzikwa kwa kaburi la pamoja, kumaanisha kuna familia ambazo haziwezi kuwaona wenzao kwa sababu wamezikwa tayari kwingine, ambapo CNN iliweza kudai. Kumaanisha hata mahakama ya jinai ICC ikitoka kule Netherlands wakifika kuanzisha uchunguzi Tanzania, huenda watatumia kanda za CNN ili kujua specific place ni wapi miili hii iliweza kuzikwa ili iweze kutolewa ama kufukuliwa ili kuleta uwazi kwa uchunguzi ule ambao wanaenda kufanya. Unyama wa hali ya juu. What do you think? Haki itatendeka Tanzania? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutia kikomo. Lakini kumbuke kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni ambayo tumeshuhudia Tanzania. Upinzani imesema zaidi ya watu maelfu waliweza kuangamia. What do you think? Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, uweze kusubscribe, kubonyeza kitufe ambacho kipo hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kupandishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being whole loves of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, lakini tuzidi kuombea ndugu zetu wa Tanzania. Bye.